Hautorudi tena kufungwa. Umar ibn Khattab akana mulhaman, alikuwa ni mtu ambaye anaona mbali, anapata ilham. Yeye ndo alifungua dola za Kipersia zote zikawa ndani ya Uislamu, na Roma hawamtaki Umar ibn Khattab. Yeye ndo alifungua kule Iran, akafungua kote, akawa ndio mtu wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Hili neno amir halikuwahi kusikika kwa mtu yeyote kabla yake Umar ibn Khattab. Yeye ndio mtu wa kwanza alianzisha dawawini zaka, diwan kama banki ya zaka. Umar ibn Khattab ndio mtu wa kwanza katika Uislamu aliandaa jela la wahalifu. Aliwahi kumfunga jamaa mmoja anaitwa Kutaiba. Kufungana limo sijui watu wanakaa viko tutabaki hapo. Kuna watu wa hizi ngumi mpaka hazisikii. Mtu unatukana kiongozi wa Uislamu unategemea kiongozi wa Uislamu unamshauri tu, unamnasihi, sio kwenda unatuma mavoice kafiri. Mambo gani? Hata kama akikosea hauna haki ya kusema hivyo, ala mala nenda uwe umnasihi. Kwa hiyo huyu Umar bin Khattab aliwahi kumfunga jamaa mmoja anaitwa Kutaiba. Alikuwa anapenda sana kutukana watu, akamfunga mpaka akaomba samahani, akamwambia alaika salamu Allahi ya Umar, amani ya Mungu juu yako ya Umar, anaomba samahani. Kadhalika alikumfunga jamaa mmoja anaitwa Mundhir ibn Harith an-Najashi katika jela, kwa sababu na yeye alikuwa anasumbua watu, alikuwa anasema sema sana na kutukana watu. Katika matusi yake aliyotukana watu wanaitwa kabila tu Banu Ajlan, aliotukana ile kabila Ajlani kama kusonga ugali. Maneno ya Kiarabu kina maneno na kuna mengine makali makali tena mabaya. Kwa hiyo hao watu walikuwa ndio jina lao, akawa anatumia hili jina akisema wama summiya al-ajlanu illa liqawlihim khudh al-kaba wa ayuha al-abdu ajib. Au kuitwa hivyo isipokuwa walikuwa wanasonga ugali, wasongea watu ugali na nini, na maana walikuwa wafanyakazi wa watu. Umar bin Khattab akasema ya laita al Khattab kana al Khattab kama kadhalika kama kadhalika, lau familia yangu ilikuwa hivyo inatumikia watu. Akamwambia sio hivyo, anasema ni waboi wa wageni. Akasema siku nyingine akapita akawa, yani ndio ilikuwa kazi yake, fa sajama. Umar bin Khattab ndio mtu ambaye aliashiria jamani, tuwe tunasalia hapa makamu Ibrahim. Aya ikateremka ikasema msalie makamu Ibrahim, yani aya. Akaona siku moja wanawake wanavaa jilbab, aya ikateremka jilbab. Ana vitu vingi ambavyo alikuwa anaviona, kisha Mwenyezi Mungu anawafiki, analeta aya zinanasibiana na kumsapoti kiongozi wa Uislamu Umar ibn Khattab ala qalbi Rasulillah, wakati mtume yuko hai. Kwa ndugu zangu Waislamu, sio mtu wa kawaida, ni mmoja katika vigogo waliotetea Uislamu na wakafungua dola za Kiislamu. Hakuwahi kumdhulumu mtu, lakini watu wote walikuwa wanamuogopa. Mtume anasema shetani anapita katika njia na Umar anapita katika njia na Ibilisi au shetani anapita katika njia nyingine. Waliwahi kuwauliza yeye mwenyewe, mbona nikininyi hamsemi? Mbona nikiwa nimesema kitu hamsemi? Anasema kwa kweli tunakuogopa. Tunakuogopa. Akamwambia amedhulma, mnaniogopa kwa sababu nakuoga na wadhulumu na waonea. Akamwambia bado. Wakati walisema hautudhulumu, akawa naomba dua, Allahumma zidni mahabbatan, Mwenyezi Mungu jalie wazidi kuniogopa. Kiongozi wa Uislamu Umar ibn Khattab alikufa mat'unan, alikufa ameuawa shahidi, aliuawa. Fadufina ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr as-Siddiq, akazikwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq katika chumba kimoja, Aliyomuua ni mnamjua Abu Lu'lu al-Majusi ambaye amejengewa sanamu hivi Tehran kule Iran. Hapo sanamu lake waliokwenda wanajua hivyo, wanamtukuza kwa sababu alimuua. Wao wanaona alimuua mtu mbaya duniani, Umar ibn Khattab, kwenye picha yao. Lakini yote haya ni dalili ya kuwa mila ya Uislamu ni tofauti na itikadi zao. Mtu ambaye alifungua Masjid al-Aqsa, ile Aqsa ambayo mnasikia wao wanadai kuwa wanaitetea, ni Umar ibn Khattab, baada ya Wakristo kuwa wako pale, akawa ametuma jeshi likafungua mji, wakakataa kumpa ufunguo, wakakataa kutoa ufunguo. Safu Yunus Patriarch Arumani Alkatoliki akakataa kutoa ufunguo, mpaka Umar akatoka Madina akenda kuchukua ufunguo yeye mwenyewe. Kwa hiyo ana manaqib nyingi, ana mambo mengi ya kheri alifanya.
Mengi mengi la tuadilu wala tuhsa, hauwezi ukayahesabu na ukayaweza. Kwa nini? Kwa sababu alijalia dola ya Kiislamu kupata nguvu tofauti na muda mwingine. Naktafi bihadha, tutashika na haya, na kama mlisha kwa maswali hayaulizeni, na kama hakuna ninatruka almuadhdhina yuadhinu. Naam, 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 naam. Ukisha swali Ijumaa utasubiri uisali la asili wakati wake, lakini kama hutoswali Ijumaa, mathalan msafiri, mfano ukienda hapa na Uganda, uko Uganda ukadiriki kuswali Ijumaa, hauna uwezo wa kuchanga na lasiri. Lakini kama si lazima msafiri aswali Ijumaa, mnajua muhimu. Kama ukuswali Ijumaa ukasali adhuhuri, unaweza ukaichanga na lasiri. Fahimu? Naam. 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 Mtu akichelewa rakaa mbili za Ijumaa inakuwa imesha lazimika sasa aswali dhuhra, aswali ya dhuhuri, kwa sababu ameshachelewa swala ya Ijumaa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Kila moja moja ya kapa.
La, hata ukidiriki salamu unakuwa umediriki. Naam.
Na swali moja yaambatana pale.
Tafadhali.
Mfano kwenye lugha na kwenye sharia kuna kalima mbili. Kuna kalima nasema la yajuz. Hada kitu muharram.
La. Naam.
Vipi watu
Katika sheria ni watu ambao ni watu wa ajabu sana. Neno lolote utatumia lina maana. Ukisema haijuzu, ni haramu, haipendezi, haifai, vyote vina maana tofauti. Vyote vina maana. Haijuzu sio kwamba ni haramu, lakini haukubali kufanya. Lakini ukisema ni haramu, yataratabu alayka, lazima dhambi ziwepo. Lazima dhambi ziwepo. Acha ndio. Haijuzu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albusaqu fi masjid khatir, kutema mate msikitini ni kosa. Ni kosa. Unasikia? Ina maana haijuzu ni haramu. Ha? Kutema, kisha Mtume akasema wakafaratu dafnu, na kuyatema, yani amande yake ni kuyafunika. Sasa hapa nataka nijue, hapa tutatumia haijuzu au ni haramu? Ha? Fateni vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambia kutema mate msikitini ni kosa na amande yake ni kuyafunika. Sasa swali, mtu akitema mate msikitini akayafunika, ana dhambi au hana? Kwa hiyo ni nini hapo? Mnasikia vizuri? Kwa hiyo neno haijuzu la yatarataba, mara nyingi haitumikaki kwenye madhambi. Na neno haramu, neno haramu ni kitu ambacho ukifanya utapata nini? Utapata dhambi. Lakini kwenye sheria, kwenye lugha ya Kiarabu, neno haramu ni kitu ambacho haukubali kukifanya. Sio lazima kiwe cha dhambi. Kwenye lugha nasema, kwenye lugha mathalan, haramun alaika ni makosa kwako, makosa kwako kufanya hichi kitu. Unasikia vizuri? Haramun ala ainaya an tutima qira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Haram, ndio maana msikiti, mtoto wa haramu manake ha? Anazaa mtoto. Hapana. Mtoto wa haramu aliitwa mtoto wa haramu kwa sababu yumna min almirath, anazuiliwa kulisi, wa yumna min an yantasiba ila abihi, na anazuiliwa kujinasibisha kwa baba yake. Umeelewa vizuri? Neno haramu linakujaga kwa maana ya dhambi na linakuja kwa maana ya katazo. Kwa hiyo maneno unavyoyatumia musharia, mtu ambaye alisoma sheria, ukitumia neno anakuwa anajitokea, anajielewa, anajua vile ulikuwa unasema, anajitokea. Kwa nini? Kwa sababu anataka na kuelewa unataka kutumia nini. Unaelewa vizuri? Wewe unataka kutumia nini? So kila neno lina maana katika lugha na katika sheria, na kuna wakati hilo hilo neno linakuja kwa maana zaidi ya tano. Mfano, mtu anakuambia, kuna mtu siku moja nilikuwa kwenye grupe, Akanambia bali hiya fitnatu lilladhina amanu. Nikawa nachukua grupe nikatoka. Ningeanza tungekokotana. Mimi sipendi mtu kutumia dalili penye fi ghairi mahali. Tungekokotana nikatoka kwenye grupe. Nilipotoka kwenye grupe akaniambia kwamba umekosea neno. Tena ujue wewe ni msomi, alafu ulikosea. So neno fitna halijamaanisha kama uko unafitinisha watu. Ilikuja kwa maana ya kuua, ilikuja kwa maana ya ushirikina, ilikuja kwa maana ya mtihani, ilikuja kwa maana ya kunywea kitu, kunywea. Ilikuja kwa maana ya kuunguza watu, kuwachoma. Nafsi hizo maana zote. Wakati alilitumia, analitumia kwenye aya. Mungu hakutaka hivyo. Haya, kuna aya nyingine inasema wal fitnatu ashaddu min al-qatl, maana yake wal fitna, fitna inazidi hata kumuua mtu. Ni fitna ambayo tuna Burundi, siko na fitna zina vitu ndio ikazidi kumuua mtu? Hapana, maana yake ni ushirikina unazidi kumuua mtu, kwa sababu ushirikina ndio dhambi ya kwanza. Mnaelewa vizuri? Sasa ukisikia neno fitna unajua, lakini wakati unalitumia msomi anakuwa anajendea, kwa sababu akibaki hapo mtagombana. Hata kubali mtolee ushahidi, matokeo atajibu. Akijibu mtakuwa mnagombana, wewe utasema amekudharau na nini, matokeo yatakuwa sio mazuri. Wallahu ta'ala. Naam. Sasa nabaki dakika 5.
Nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza, nilikuwa nauliza kuhusiana na Zakaria wakati anazaliwa mtoto, kulikuwa na hikma gani Mwenyezi Mungu kumpa jina?
Zakaria alikuwa na hikma gani Mwenyezi Mungu kumpa jina mtoto? Naam. Swala la pili au
Swali la pili, nilikuwa nauliza kuhusiana na kile kitendo cha KCB.
kesi vipi? Bado. Waislamu watukufu, anasema Zakaria, pana hikma gani Mwenyezi Mungu kumpa mtoto na akampanga jina? Aliyompanga jina Yahya ni Mungu au ni Zakaria? Ha? Hikayatan alisani man alisani Zakaria. Zakaria alimwitaga Yahya ni Yahya, ili Yahya ni mtu mwenye uhai. Sawa? Mungu akanukulu alichokisema Maryam. Jina alilipata yeye mwenyewe hajui, mama yake. Mungu anatuhadithia wa inni samaituha Maryam, mimi nilimwita Maryam. Aliyemwitaga Maryam ni Mungu au ni mama wa Maryam? Mama wa Maryam. Mungu akatunukulia sasa. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala. Kisha Zakaria mnafahamu kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimpa mtoto qad balagha min al-kibari itiya, amefikia utu mzima, na akawa ametupa darsa kubwa katika kisa cha Zakaria na kupata mtoto, mpaka wanachuoni wakawa wamesema mtu yeyote atachelewa kupata mtoto au hajapata au anazidisha kuomba dua, Rabbi la tadharni farda, Mwenyezi Mungu usiniache mmoja mpweke. Hii ni dua wanaona wanachuoni kuwa watu wanaisoma, hasa wale ambao wamechelewa kupata watoto. Zakaria alayhi salam ni katika mitume wangapi? 25 waliotajwa katika Qur'an. Sawa, 25. Majibu 25 na tofauti inasema 26. Wanaona kuwa na Uzair ni nabii. Naelewa? Uzair si alitajwa Qur'an? Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah. Huyo Uzair wanasema na yeye ni nabii. Walioona hivyo wanasema ni 26. Waliona kuwa Uzair sio nabii wanasema ni 20 ngapi? Ni 25. Fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kadha Dhulkifli, Adamu bil Mukhtar taswif. Wote 25 wametajwa katika Qur'an kama jinsi inavyozungumza aya tilka hujjatuna. Sasa ananiuliza kuhusu KCB, lakini sijui ameniuliza nini. Nataka niulize kuhusu KCB. Umeuliza nini? Hujauliza. Sasa tumebaki dakika 3.
Leo kile kitengo cha
Sahal benki kinasema
anapenda kile kitengo Kiislamu.
bado hawajauliza. Umemsikia ameuliza bado, nataka tufike wapi?
Yaani mimi
Unataka kuniuliza juu hichi kitengo ni cha Kiislamu au sio cha Kiislamu? Au kina produit gani, yani muamala, mfumo gani? Ndio unataka kuuliza. Waislamu watukufu, Sahal Banking ni Mimi sipendi kuzungumzia mtu mzia za maana tulishakafundisha na Waislamu kuna wenye akbar walijitahidi wameshafika na ni wengi wameshafika, lakini kitu ambacho nawaambieni, mkisubiri viatu vya marehemu mtatembea peku muda mrefu. Makafiri wako wameleta wengi sana na ni mshtuko mkubwa, walijua tu, kwa sababu wakati hichi kitengo kinaanza asili kilitoka Kenya. KCB ni banki asili yake ni ya Kenya, lakini ina matawi. Kuna KCB Burundi, kuna KCB Tanzania, kuna KCB, ina matawi hizi nchi zote. Tuko sawa? Kule wakaanzisha kile kitengo ambacho ni window ya Kiislamu. Hichi ni kitengo, ni kama dirisha au kitengo kimo KCB, lakini kwa upande wa Uislamu. Uko sawa vizuri? Kikaanza kikienda Tanzania, Burundi tukakamata. Burundi kilipofika hauwezi ukakianzisha mpaka uwe na washehe. Na hao washehe lazima muende mfanye interview. Nakumbuka waliitishaga watu wakafanya interview. Mwenyezi Mungu akajalia wawili ndio walipita hapa. Waislamu, hichi kitengo kama mtu ana busara kinasaidia sana kimaisha ya mtu. Maisha ya mtu kinasaidia sana. Kivipi? Kuna produit nyingi, kuna muamala, mfumo wa maisha, yani aina nyingi ambazo Mtume alizifanya. Aina ya kwanza ni murabaha. Murabaha. Murabaha ni nini? Murabaha ni mimi unataka nyumba ya Buyenzi, wanakununulia nyumba, kisha wakisha kununulia nyumba, kisha wewe unawalipa kidogo kidogo. Wananunua nyumba wao, wanakupa wewe hiyo nyumba, unawanunulia na wewe, kwa sababu wakikununulia wewe itakuwa riba. Yaani wao ni fasi gani? Hata hapa barabara tano kuna fasi tulikuwa wakawa wako wanapima pima, lakini kuanzia 0 na 40 kupanda wako wanapima pima. Kuna mtu alitaka ile nyumba ile parcel, wakasema hamna shida, wakaenda kuipima, wakatazama inaeneza karatasi na nini, wakawa wanafanya nini, wanataka wainunue wao, kisha wanakuuzishia wewe. Hichi ni kawaida, mtu ukinunua kitu na ukikiuzisha si unajua sawa, wanakuuzishia. Wakati wanakupa bana, sisi tunakununulia milioni 500 mfano, tunakupa, utatulipa miaka miwili milioni 350. Nasikia kama sio mikopo, umeelewa? Wamekuuzia, wamekuuzishia kwa lugha ya Kiburundi. Mnasikia vizuri? Kama ingelikuwa wamekupa pesa ukaenda kuinunua, wamekupa milioni 300 ukanunua ile pesa, ile nyumba, ukaja ukalipa 350, wewe na wale watumishi na sisi wafanyakazi wote tunaenda moto. Mtume amesema fa idha ikhtalafat al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum, ikitofautiana muuze jinsi mnavyotaka. Umeelewa? Panakuja huyo ni muamala unaitwa murabaha. Mtume aliufanya. Mtume aliufanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna msahaba alikuja na tende kilo 2, akamwambia wewe ulikuwa na kilo 1, akamwambia hii nimempa kilo 1 akanipa mbili, akamwambia ai riba ndio riba yenyewe hii. Wewe kwa nini ukuuzishe zile tende uko unanunua hizi? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu alitoa tende wakampa tende. Mimi nikikupa kilo 2 za mchele ukanirudishia kilo 5 za mchele, tumefanya riba. Lakini nikikupa kilo 2 za mchele ukanipa mfuko wa maharage, hakuna shida, kwa sababu umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii inaitwa murabaha. Ya pili, kuna mudharaba. Mudharaba ndaiacha mwisho kwa sababu nikisema watu watakuwa na mtu amkie kwenye KCB hiyo. Kunaitwa nini? Al-ijara. Ijara mfano, bwana, mimi sina uwezo wa kuwalipia watoto wangu Minerva. KCB walipie. Yaani KCB ndio inakuwa mwajiriwa wako, utailipa? Sio ndio inakufanyia kazi? Sio uliomba ikufanyie kazi. Mtu akikufanyia kazi unafanya kazi, unamlipa, sawa wala la? Na hiyo ipo. Kuna ingine inaitwa tawarruq. Tawarruq hapa sasa nikisema itaniletea shida. Tawarruq, kuna mtu anataka pesa. Hapa juzi kuna mtu alitaka pesa, ni mfanyabiashara hodari mkubwa mwa nchi. Sasa nikafanya, anataka pesa, anataka pesa, tawarruq, anataka pesa, tunafanya huyu jamaa, tunakwenda banki ya Malaysia, Sisi Waislamu wanakaa, unajua Waislamu wa Burundi tunasema sana zaidi ya kutenda. Kazi ya haya mambo watu wanayafanya sasa, tena makafiri ndo penye mnafeli. Mkiona mtu ameinuka kelele, mna mtu humu mnaweka vitu vichafu vichafu, ni siko hivyo. Tawaruku ni kitu ambacho kipo. Wewe unataka pesa.